Ni mkutano wenye umuhimu zaidi kwa muungano wa Jubilee katika pilkapilka zake za kuunda serikali ambayo wadadisi wa muungano huu wanahoji kuwa itakuwa na sura ya kitaifa, ikitarajiwa kuhusisha vijana, kina mama na makundi ambayo mbeleni hayakupewa kipaumbele. Haya yanajiri muungano huu ukitarajia matokeo ya uamuzi wa mahakama ya juu zaidi kuhusiana na kesi inayopinga uchaguzi wa urais. Hili ni dhahiri ikijulikana kwamba Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu rais mteule William Ruto wana majukumu yao kando na kufika hapa. Mapema Rais mteule Uhuru Kenyatta aliwahutubia viongozi hawa na kutoa wasia wake.
Let us please, please change the nature of politics into this country. Let the nature of politics be delivering on pledges and promises. Let the nature of politics be driven by service to the people whom we represent.
Pia Kenyatta hakusita kuwapasha walio na tabia ya kuhamahama kutoka chama kimoja hadi kingine na kuchukua nafasi hiyo kuwapongeza vijana kujitokeza kwa wingi na kunyakua nyadhifa za uongozi.
My prayer is that the we that we went to the people with remains the we that we shall focus the next 5 years together so that we can deliver.
Kwa upande wake, naibu wa rais mteule William Ruto alielezea umuhimu wa umoja na kushirikiana wanapoelekea bungeni. Hakukosa kugusia kesi iliyoko mahakamani inayopinga uchaguzi wao.
A seamless team that we will now consider ourselves as members of one great Jubilee family.
Huku haya yakiarifiwa, nao wanaCORD wanapasha misuli yao moto kwa uchaguzi wa spika wa bunge, huku wakifanya mkutano wa faragha hapa jijini Nairobi, huku ajenda kuu ni jinsi watakavyonyakua kiti cha spika bungeni.